We say goodbye, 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 tutaonana tena.
Safari ya miaka 7 iliyoanza tangu mwaka 2018 kwa wahitimu wa shule ya msingi ya Buswelu iliyopo kata ya Buswelu wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza imehitimishwa rasmi ikiwa na wahitimu 141 kwa maana ya wasichana 76 na wavulana 62, huku mgeni rasmi Alhaji Yusuf Banyanga akitoa maoni yao juu ya wahitimu akiwahusia zaidi kuhusu nidhamu, lakini pia akipata wasaa wa kuchangia na kutatua kero mbalimbali ambazo zimewasilishwa na wanafunzi na mwalimu mkuu wa shule hii.
Sasa hivi mtakuwa na muda mkubwa sana wa kukaa huko kwa wazazi na walezi, na waasa mkaongeze heshima na adabu kwao, msiwe watukutu na mjiandae kwa kuendelea na masomo. Na waasa msiingie kwenye makundi ya mitaani, msitumike vibaya, msirubuniwe wala kudanganywa. Muwe na neno hapana. Sawa watoto wangu, wasiwatumie vibaya wale wenye nia mbaya na maendeleo ya nchi yetu. Mkatae, mseme hapana, tunataka kuendelea na masomo. Natoa shukurani kubwa sana za dhati kwa walezi na wazazi kwa kuweza kulea watoto kwa malezi yaliyo bora. Nimewaona wahitimu wote ni watoto wenye adabu. Hongereni sana wazazi. Wazazi sasa mkakae na watoto kwa kuandaa kuendelea na masomo. Najua kwamba kuna changamoto nyingi za kimaisha, kizingatia tunaamka asubuhi wazazi na walezi kwenda kwenye shughuli za kuwatafutia riziki, lakini pia tuwe na muda maalumu wa kuongea na watoto wetu ili kujua changamoto wanazokutana nazo katika kipindi hiki ambacho wako nyumbani. Nimewaona watoto wamefikia umri wa kupevuka. Walezi na wazazi tunajua kwamba huu umri una changamoto gani. Kwa hiyo tukatumie nafasi yetu vema kwa kuendelea kuwapa malezi bora, wawe watoto bora kwa ajili yetu na taifa letu kwa ujumla. Hongereni sana ndugu mwalimu mkuu na meza kuu. Nimesikia kuna changamoto za watoto, wameongea kuhusu michezo, wameongea kuhusu uwanja wao, wameongea changamoto nyingi, lakini mimi bado napenda kukupa moyo kwamba penye nia huwa kuna njia. Mimi binafsi kama mdau wa elimu, upande wa watoto nitaweza kuleta mipira yao ya michezo, mipira minne. Nina imani kabisa kwamba kwa hawa watoto ndio tutapata kina Ronaldo ambao watapiga mipira duniani, ambao watapiga pia mpira duniani na kuweza kupata vipato vyao vya kuwainua wao na familia yao, lakini pia taifa kwa ujumla.
Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto tunazokutana nazo, kama vile upungufu wa vyumba vya madarasa, shule haina ofisi ya walimu, hivyo kupelekea walimu kukaa kwa makundi makundi ili kuendesha shughuli zao. Shule pia ina upungufu wa viti 20 na meza 20. Ndugu mgeni rasmi, viti hivyo na meza vitapunguza tatizo la walimu kukosa viti na meza.
Ndugu mgeni rasmi, licha ya changamoto zinazokabili shule ya msingi Buswelu, shule imeendelea kufanya vizuri kitaaluma na matokeo ya mtihani wa kitaifa kwa darasa la 4 na la 7 yameendelea kuwa ya kuridhisha mwaka hadi mwaka.
Nimesikia changamoto zako, umesema kuna uhaba wa madarasa, kuna uhaba wa viti, kadhalika na kadhalika. Na mimi naomba kutoa mchango wangu kwako kwamba hizo meza 20 na viti 20 vitaletwa hapa kwako, ili hawa walimu ambao wanawafua hawa watoto wetu waweze kutimiza majukumu yao vema.
Kwa majina naitwa Robert Lutema Sengasenga, ni mzazi wa mtoto Rachel Robert Lutema. Siri ya mafanikio ya mtoto wangu mpaka kumaliza miaka 7 ni kwamba nilimhamasisha kuhusu kuwa na nidhamu, kuhudhuria masomo, kuheshimu walimu na kujisomea zaidi. Lakini pia mimi mwenyewe nilizingatia, kwa wakati mwingine nilikuwa namsaidia kukagua madaftari yake na kumsaidia pale ambapo anakwama mpaka kufikia hivi leo. Kwa wazazi wenzangu kuhusu malezi ya watoto na elimu zao ni kwamba tuzingatie tu muda na tuzingatie kwamba wale ni watoto, kwa hiyo tuzingatie kuwakagua na kuhamasisha na kuwapa moyo.
Kwa jina naitwa Jamali Elia Zarubabeli Chubwa. Nimesoma katika shule ya msingi Buswelu darasa la 7, lakini nilianzia hapa Buswelu darasa la 4. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu amenitangulia na kunipigania katika masomo yangu mpaka nimehitimu leo tarehe 26 mwezi wa 9.
Anayefuata ni mkurugenzi Fanikiwa.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Fanikiwa mkurugenzi, popote ulipo, naomba kwa niaba ya mwalimu
Kwanza nitoe shukrani pia kwa walimu ambao wameweza kunipigania na kunitetea kwa ajili ya kunifundisha, na wazazi kwa ajili ya kunipambania, kunivalisha na kunipa mahitaji yangu ambayo ilikuwa ni ya msingi katika masomo yangu.
Beatrice, mwalimu niaba ya Fanikiwa,
Kwa kweli niwaambie wadogo zangu ambao wananisikiliza wapambane kabisa, wasome kwa bidii na pia waache michezo mingi. Na tunaona sasa hivi dunia sasa imebadilika. Kwa hiyo tujitahidi sana kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu na kuwa na kuweza kutimiza yale ambayo unahitaji kuyafikia kwenye mahitaji yako, kwenye ndoto zako pia. Maana kwa dunia tunayoiona sasa, kwa ndoto ambazo ulizonazo, usipoweza kupigana na kuweza kumtanguliza Mwenyezi Mungu, hauwezi kufikia ndoto zako.
Kwa majina naitwa Lecho Maila, nasomea shule ya msingi Buswelu, nimehitimu darasa la 7 tarehe 26 mwezi wa 9 2024. Najisikia vizuri sana kumaliza miaka 7 katika shule ya msingi Buswelu kwa sababu kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la 7 nimeweza kujifunza mambo mengi.
basi tutakuletea hapo ulipo. Anayefuata ni mwalimu Bile Nguyu, mwalimu wa darasa la 7.
Walimu wetu wametujali na malezi tuliyopata, na nahisi yataenda kutusaidia huko tuendako.
Bile, popote ulipo.
Shukrani zangu zote ziende kwa wazazi wangu, walimu pamoja na watu wengine waliosaidia kunifikisha hapa mpaka nilipo.
Pia mwalimu wa taaluma, mwalimu Amini Fidunia.
Haya ni mahafali ya 37 tangu kuanzishwa kwa shule hii ya msingi mwaka 1952, huku shule hii ikitajwa kuwa na sifa kede kede hususan katika masuala ya ufaulu wa wanafunzi. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Mwanza.